Naomba msaada, tunaomba msaada jamani, kama mnavyosikia ni risasi zinatuzunguka. Tuko sehemu moja tumejificha hapo, inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma.
Tuelekee tena huko nchini Kongo ambapo kutokana na taarifa mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya
Kuna huduma yoyote
Wote ni madereva.
kijamii zikieleza juu ya Watanzania wanaomba msaada kutokana na kile walichodai kwamba wamezingirwa wakiwa karibu kabisa na uwanja wa ndege huko Goma.
Sisi huku tulipo hali ni mbaya, tuko Goma, tuko maeneo ya Jambo Safari. Mimi naitwa Alois Tano Lubebe, ni dereva wa kampuni ya RMB.
Tunaomba msaada wenu ndugu zangu, kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, tuna mahali ya kukimbilia, tunabakiza Mungu na nyie pia mtusaidie.
Serikali ya Tanzania imetoa ufafanuzi ikisema kwamba ni kweli wamepata taarifa hizo na kwamba ipo katika mpango wa kuhakikisha kwamba Watanzania hao wanakuwa salama, lakini pia na kuhakikisha kwamba wanaangalia namna bora ya kufanya
Kwa jina naitwa Jafet Sylvester Hussein.
kama hivi. Watu ni wengi, watu wamejificha sehemu tofauti tofauti.
ili kujua idadi ya Watanzania wote waliopo katika maeneo hayo.
Naitwa Musa Sadiki Hamisi, nipo Goma Airport. Hali ni mbaya viongozi.
Serikali ya Tanzania kupitia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa imesema ni kweli wamepata taarifa hizo tangu siku ya jana ya Jumatatu kufuatia video zilizosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakijitambulisha kwamba ni Watanzania ambao wapo Kongo katika mji wa Goma wakiomba msaada. Kupitia taarifa yake, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alipozungumza na Clouds TV amesema kwamba ni kweli tumepata taarifa tangu jana na kuna video zinazoonyesha kuwa kuna watu waliojitambulisha kuwa ni Watanzania ambao wapo Kongo katika mji wa Goma wakiomba msaada kufuatia kuwepo kwa mapigano katika mji huo wa Goma kati ya vikosi vya waasi. Lakini kwa upande wa serikali tunalifuatilia jambo hilo kupitia ubalozi wetu uliopo Kongo, na pili tunaangalia namna bora ya kufanya ili kujua idadi ya Watanzania waliopo, kwa maana waliojitambulisha kwenye ile video wengi ni madereva wa malori ya kusafirisha mizigo wakiwa na matingo wao. Na changamoto iliyopo huu mji wa Goma kwa sasa ni eneo la mapigano, hivyo sio rahisi kuingia na kuchukua watu wako. Hivyo sisi kama serikali tunaangalia namna bora ya kufanya ili kuhakikisha tunawatoa Watanzania wote ambao wapo katika mji wa Goma. Na kitu kingine ni kwamba mpaka sasa hakuna Mtanzania aliyedhurika kutokana na taarifa iliyotolewa na Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania, akielezea hali halisi ya mambo ilivyo katika nchi hiyo ya Kongo, akielezea juu ya taarifa ambayo imesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikieleza Watanzania ambao idadi yao wameeleza ni 40 wakiomba msaada kwa jeshi la Tanzania na serikali yao. Waasi wa M23 wamesema wameukamata mji wa Goma mashariki mwa Kongo na kwamba katika kipindi hiki hakuna mahala pa kuweza kutoka wala kuingia katika eneo hilo.
Naomba msaada, tunaomba msaada jamani, kama mnavyosikia ni risasi zinatuzunguka.
Muungano huo wa waasi ambao unaongozwa na kundi la M23 lenye wapiganaji wengi wa Kitusi umesema umeukamata vilivyo mji wa Goma wenye wakazi zaidi ya milioni 2.
Tuko sehemu moja tumejificha hapo, inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma.
Na hii ni kwa mujibu wa kiongozi wa muungano huo wa Congo River Alliance unaojumuisha M23 anayefahamika kwa jina la Corneille Nangaa. Madai yake hayakuweza kuthibitishwa na vyanzo huru, lakini kukiwa na maelezo yanayokinzana kuhusu hali hiyo. Lakini zaidi ni kwamba milio ya risasi, milipuko na makombora inasikika siku nzima ya jana Jumatatu. Kwa hivyo mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakujuza ni nini kinachoendelea juu ya Watanzania waliokwama na waliozungukwa na majeshi ya M23 katika eneo hilo la Goma. Naitwa Adam Hussein, endelea kufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.